Sauti imekauka.
Furaha, unajua sisi tuna furaha kubwa. Sisi tuna furaha, tuna dhamana ya nchi kubeba bendera, kuipeperusha, kwa sababu Afrika Mashariki ni hii, si ndio? Kwa hiyo Kenya, Uganda wanatutegemea sisi Simba kwenda kucheza michuano ya Afrika. Sio timu nyingine, hamna. Kweli kuna nyingine? Niambie ipi? Hebu toa Simba, kuna timu gani nyingine?
Hakuna.
Hawamo. Tumefurahi hawamo.
Sawa Mandala.
Ya sisi furaha yetu Yanga ikiwa inafanya vibaya, sisi ndio tuna enjoy yani. Yaani kama mimi nipo kwenye sikukuu hapa. Wanavolalamika mimi ndo na enjoy. Wakitupiga makofi tunashtaki.
Unajua bwana unasemaje?
Yaani wao wakipata shida sisi tunafurahi. Wakitupiga makofi polisi Jumanne mahakamani. Wachague wao wanataka nini sasa?
Mbona kama mpigwa makofi unacheka baada ya kuhuzunika?
Sasa wao sijui utani. Yanga ujue hajui utani. Watakuwa wajifunze. Simba na Yanga hizi timu ni zimeleta kwanza ndio timu ambazo zinatufariji sisi. Kwa mimi siwezi kupata faraja bila kuitania Yanga. Au Yanga hawezi kupata faraja bila na wanaoleta hizi shida wameuvamia mpira wa ujui. Na mimi naamini shabiki wa Tanzania wa Yanga hawezi kumpiga shabiki wa Simba. Ukimwona mtu ananyanyua kofi anampiga mtu shabiki, achunguzwe. Na ndio mimi nasema achunguzwe, afuatiliwe. Kama hajatoka Kongo kuruna sijui. Naamini achunguzwe. Mtanzania alozaliwa Tanzania eti utaniwe na shabiki wa Simba umpige, wewe uko wapi? Hiko kitu hakipo. Sisi watani hizi na hizi sisi tunataniana. Kwa Simba na Yanga sisi watani, na uzuri siwezi kupata furaha mimi kwa Yanga kama inafanya vizuri. Na mimi hata shabiki wa Yanga Simba kwa inafanya vibaya na anapata furaha. Sisi kipindi chetu sisi kufurahi. Na sisi hatufichi. Mimi naongea tu kweli serious. Sisi kazi yetu kubwa ni kublock tu Yanga asifanye vizuri basi.
Mna block vipi sasa?
Ndio hivyo tunajua tunafanyaje. Sisi shida yetu tu Yanga tu block, kama hivi hajaenda robo sisi tunafarijika.
Mandala, unajua hii siri yangu mimi na wewe hakusikii mtu. Mnafanyaje?
Hatufanyi hizo, na tunajua yenyewe siri yetu ya kambi. Kamati ya masaa 72. Hiyo hatari hiyo kamati ya masaa 72. Mimi ndo mwenyekiti wao. Wananijua, nishawaambia mimi siku hiyo hii mechi hamwezi kupita, na kweli hampiti. Ingekuwa Yanga angeshinda hii mechi, amzuru Simba, mbona angepita? Hivi Yanga eti ashinde mechi akae nafasi 5 bora Afrika, sisi tumwangalie tu. Sisi tuna kazi gani? Kazi sisi tuna block, tuna fly, tuna enjoy. Basi kama hivi tuna fly.
Unajua ni kaka, nina hamu na gamu kujua hiyo block mnayoifanya. Yaani block gani hasa?
Inaitwa ubaya ubwela. The bad is back unstoppable.
Ndio nini?
Utoki. Hiyo ndio the bad is back unstoppable, yani utoki. Sisi tukishakuamulia ogopa. Ujue utofauti sina Yanga unajua upo wapi? Yanga amesema atakatuzuie sisi tusiende robo wala nusu tusiende. Lakini wao wanaongeaga mdomoni. Sisi tukiamua tunaamua kweli. Yaani shabiki wa Simba tukisema tunaamua, tunaamua kweli.
Mandala, nimekusikia umesema the back is back unstoppable. Hiyo ndo maana ya nini yani?
The bad is back unstoppable. Ubaya ubwela uzuiliki.
Kwa Kiingereza.
Hiyo kitaalamu, Kiarabu tunasema halwa ni shuba Kiarabu.
Bwana.
Sisi Waarabu, si Wahabeshi. Yaani Simba, yani mtu wa kwanza kutoa wazo la Simba itengenezwe klabu ya Simba ilifanyika Misri katika visima vya mafuta. Kwa Simba kitovu chake kimefukiwa Misri katika kisima cha mafuta. Kwa sisi ni Waarabu, ndio maana Simba uwezo ukakuta sisi tunalia shida. Unaona tulivyopigwa faini na CAF. Sitajii hata kutoa hela, tukamwambia tajiri usijisumbue. Sisi wenyewe mashabiki matajiri. Sisi ni Waarabu, tutachanga deni, tutalipa deni letu. Sisi tumelipa.
Sasa nyie Waarabu wa Simba na Waarabu wenzenu wa Algeria kuna uhusiano wote?
Sisi walikuja ndugu zetu tukaambia nyinyi njoeni. Mashabiki huko hapo tutajua njia za kufanya wasiende. Wakataka msaada. Tukamwambia nyinyi msijali, sisi tupo. Njooni, tukawapokea mikono miwili. Sisi tunaonyeshana ubaya ubwela msimu. Yaani sisi na Yanga tufichi, tunaonyeshana ubaya ubwela. Maana ubaya ubwela, ubaya upo huku, ubwela upo huku. Yanga akifanya ubaya sisi tunafanya ubwela. Wakifanya ubwela tunafanya ubaya. Huu msimu. Wakitia hela kwenye mechi yoyote, sisi tunafanya tunavyojua sisi, hela yao itarudi. Hela ngapi amerudishiwa?
Mimi sijui.
Pamba amerudishiwa, sijui na nani amerudishiwa, hela zote zimerudi.
Hazina kazi. Kama unatia hela afu mtu anakufa, hela yako inafanya kazi gani? Hii nayo imetia tena hela Tabora hii. Itarudi tena. Hiyo milioni 50 si milioni ngapi itarudi. Huwezi kuzuia Simba. Simba ni timu isiyozuilika. Unstoppable football from Tanzania.
Ndio ina maana kwamba
Kitaalamu. Hiyo kitaalamu. Sisi Simba tunapiga zile, kuna kile, yani kuna mpira football. Mimi si kocha. Mimi nina leseni ya CAF Pro. Kwa hiyo lazima niongelee kidogo kitaalamu. Simba tuna mipira ambao kuna mpira unaitwa RTK Formula Football, RTK. Au tukikuona wewe kidogo mgumu mgumu, tunakuja na Total Station Mark Football.
Tofauti ya RTK na Toto ni ipi?
RTK tunaweza tukasema ni ule mpira wa soft in football, ambao mpira laini wa pasi nyingi zile quadratic equation pass, introduction pass zile kitaalamu. Alafu zile ukisikia Total Station Formula zile football, hard football, taka usitake utatoa. The hard football, taka usitake utatoa, iwe penalty, iwe sijui goli la mkono, iwe nini, lazima ndio mpira tu, mpira ubaya ubwela. Sisi tunaposema ubaya ubwela tumemaanisha tunataka tulete ubingwa. Mama katupa kazi kubwa, Mama Samia leo ipe birthday yake. Katupa kazi, kasema wanangu nataka mniletee kombe la shirikisho nilione.
Mtaliweza? Mara zote huwa mnatoka robo finali.
Nyinyi ndio waaminifu, na waamini nyinyi wanangu, nileteni kombe la shirikisho nalitaka hapa. Mama Samia sisi katupa jukumu, katupa kibali na bendera katugea sisi. Sisi tumwangushe mama sisi? Yaani sisi tumwangushe mama?
Mara nyingi mmekuwa mkimwangusha, lakini
Hii si ilikuwa kipindi kile. Sisi tunaongelea msimu wa ubaya ubwela. Wewe ushawahi kumuona tajiri anamuomba msamaha maskini? Ushawahi kuona? Hujamuona Mo msimu huu katuomba si msamaha? Wana Simba nisameheni nimerudi. Ogopa tajiri akimuomba msamaha maskini. Tumeamua huu msimu mwana Simba kuanzia shabiki anafanya anavyojua. Yaani kitu sio kijua. Kama mwana Simba mchungaji anaomba Simba ichukue ubingwa. Kama mwana Simba shehe anaomba Simba ichukue ubingwa. Kama mwana Simba mchawi analoga Simba ichukue ubingwa. Huu msimu tumekia mtu anacheza pati yake. Kila mtu anacheza pati yake. Huu msimu si shida yetu ni ubingwa tu. Wa ligi kuu na shirikisho. Tunataka. Alafu kuna kitu waandishi nyinyi mkiweke sawa jamani. Maana naona kelele nyingi kwenye media watu wanashindwa kuweka sawa. Simba sisi tulivyosema tunataka tuwape uraia hawa wachezaji, tuko tunalenga kitu hiko kimoja. Pointi yetu kubwa, wachezaji wa kigeni, yani hiyo sio siri, wanakuwa na quality kubwa kuliko wachezaji wa ndani. Ndio maana ukiangalia Simba na Yanga zinafanya vizuri kutokana na wachezaji wengi wa kigeni wenye quality, si ndio? Kwa hiyo sisi Simba tulijaribu kuwashawishi wachezaji wenye quality wawe wa Tanzania wacheze timu ya taifa, kwa sababu ukiangalia nchi kama Ufaransa, Ufaransa asilimia kubwa wachezaji wote wamepewa uraia wa kigeni, wachezaji wote weusi. Ufaransa kuna wachezaji mpaka Mluguru yupo, N'Golo Kante si Mluguru, kwa Morogoro Matombo, lakini wanacheza timu ya taifa Ufaransa. Mwangalie nani Zidane, Zidane ni Mwarabu yule, lakini sasa timu ya taifa, kwa sababu wenzetu wa Ufaransa wamewapa wachezaji uraia, wanacheza timu ya taifa, mchezaji mwenye kipaji. Kwa hiyo hebu assume timu ya taifa kuna Chama, kuna Pacome Aziz Ki, kuna sijui Charles Ahoua, kuna Kamara, timu ya taifa Tanzania. Wewe unajisikiaje kama Tanzania? Alafu uje uikosoe Simba kwamba uraia. Yanga yani wapo kwa ajili tu ya kutoa maslahi ya mpira wetu. Sisi tumepambana, media nyinyi mmepambana nyinyi media kuifanya ligi yetu iwe bora mpaka Afrika leo hii ligi yetu ya 4. Media zimepambana, sisi wapiga kelele tumepambana, kina mabosi, kina Mo ameweka hela, kina JSM ameweka hela, alafu anainuka tu mtu mmoja anakuambia ligi yetu dhaifu. Sikainuka tu mtu anakuambia ligi yetu dhaifu sisi. Alafu wana Yanga wote wameunga mkono. Kweli ligi dhaifu, ligi dhaifu. Kwa hiyo sisi CAF wanatupendelea sisi Tanzania. Tuacheni ushabiki. Linapokuja swala la kinchi tuache ushabiki. Swala la kinchi tuache nini? Ushabiki. Yule kocha hakutakiwa kuungwa mkono hata kidogo. Kwa kitendo alichokifanya litakiwa akamatwe, ashtakiwe, apigwe pingu.
Nani?
Si yule kocha wa Yanga aliyosema ligi yetu si dhaifu. Kadhalilisha taifa. Sisi taifa tumepambana sisi mpaka ligi yetu kuwa, mimi nimekatika kidole kwa ajili ya kupambania ligi namba 4 Afrika. Waafrika sisi CAF inatuambia sisi 4, alafu anakuja mtu kapoteza mechi, ligi ya Tanzania dhaifu, pingu, anatoka ende Central akatoe maelezo na asitoke tena. Hawezi kuja kutudharau sisi kwenye nchi yetu sisi. Kwa hiyo kuna muda tuache watu kufuatafuata mikumbo. Sisi tupende nchi yetu. Simba si ilikuwa lengo letu Kuweka mfumo kwamba wachezaji watu wa convince wao wa Tanzania ili tuinue timu yetu ya taifa. Timu yetu ya taifa, wachezaji wetu wengi wa soka maana quality tatu zao, ila hawana vile viwango vya kutisha kuwazidi kama kina Pacome, kina nani hao, umeelewa vizuri. Kwa hata ukiangalia nchi zao wanazotoka, timu zao za taifa ziko mbali. Sio tunaunga mkono tu hoja sio kwa na msingi wowote. Kuna muda hoja za kijingajinga tunazikemea.
Mandala, turejee hapa. Utani wa Simba na Yanga umekuwa ni utani ambao una faida kubwa sana, athari chanya katika kuchagiza maendeleo ya soka nchini Tanzania. Tumia fursa hii, zungumza na wenzako wa Simba tuweze kurithisha vilivyorithishwa, tukarithisha wasiorithishwa, ili tuweze kupata kurithishana kwa pamoja. Utani ambao ulianza tangu miaka hiyo mpaka hivi sasa uweze kuendelea pasi kuharibu utu wetu.
Wana Simba, sisi Yanga tani zetu na hatuwezi kuacha utani nao hata siku hiyo moja. Sina timu ya kuitania zaidi ya Yanga. Na ukiona mwana Simba utani umekushinda, acha mpira. Unaona mimi ninavyosema na loga Yanga, mimi sio mchawi wala sina mganga wala sina chochote. Ila naongea kwa uwezo wangu wa kuwatania Yanga. Ninavyosema tuna block Yanga, sina chochote mimi cha kufanya cha kuwa block Yanga. Ila naongea kulingana nini na utani wangu. Kwa hiyo Yanga si ni watani, na mimi siachi kuwatania Yanga na siachi kuisema Yanga. Sina niseme timu gani. Kama unakasirika unanipiga utashtakiwa. Lakini Simba na Yanga sisi ni matani, na usiogope kuitania Yanga. Na shabiki wa Yanga asiogope kuitania Simba, si watani. Kazi yetu moja ni kublock. Yanga hawaendi popote.
Mmefurahi?
Sisi tumefurahi, tumeenjoy.